Mambo vipi wapenzi watazamaji, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja pekee cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea kutoka kwa taifa lako la Kenya ama taifa letu la Kenya masaa 24 chini ya 7. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z, mimi mwenyewe niliweza kujiweka digital strategist, nikaweza kuunda video hapa, nikawaonya maafisa wa polisi, nikawaambia hivi: epuka sana kutumiwa na viongozi ambao wako mamlakani ili muweze kutekeleza uovu, kwa sababu mnaweza kukua mnatekeleza uovu na uwezo ukajua ni nani ambaye anakurekodi. Wachache waliweza kunisikiliza, they even texted me through WhatsApp wakaniambia, Mister, tumesikiliza, tumeonywa na wasasi wetu, tumeonywa na hata ndugu zetu, tumeacha mambo mengi. Lakini kuna wachache ambao hawakuweza kusikia. Maafisa wa polisi, kitu ambacho hamjui ni kwamba hii karne ya 21, this 21st century ambayo tuko, kila mtu ako na simu. Sio kile kipindi cha zamani cha kina Moi, hata simu ya kabambe ilikuwa inakosekana. Sasa hivi ni digital era, 21st century. Na vijana wa Gen Z hawakukuwa wajinga kipindi ambapo waliweza kuambiana hivi, kipindi ambapo tunaenda maandamano, number 1, beba firimbi; number 2, beba bendera; number 3, beba maji; number 4, beba simu yako. Sote tunajua kwamba bendera ilikuwa inaashiria kwamba wao ni wananchi wazalendo. Firimbi ilikuwa ni ya kupuliza, maji ilikuwa ni ya kukunywa pamoja na kuweza kujipanguza kipindi ambapo watakuwa wamemwagiwa vitoza machozi. Lakini maafisa wa polisi, mliweza kujua simu ilikuwa ni ya nini? Pole sana. Simu ilikuwa ni ya kucollect data from Rogue policemen. Kuna wale polisi ambao walikuwa wanawaua wananchi. Vijana hawa walikuwa wananasa kanda, walikuwa wanapiga picha. Na most of the videos ambazo uliweza kuona online, polisi wakitekeleza uovu, sio wanahabari waliweza kuzinasa, ni vijana wa Gen Z. Picha ambazo uliweza kuona online, polisi wakitekeleza uovu, sio wanahabari waliweza kunasa, ni vijana wa Gen Z. Na hakuna jinsi ambavyo mtafuta hizo picha, mtafuta hizo videos, ziko kwa public domain. Tukaweza kuambia hivi, kipo kipindi ambacho kitafika, hizi videos zitaweza kutumika kuweza kuwahukumu. So fanya hivi, kipindi ambapo uko kazini, afisa wa polisi, jaribu kufuata sheria. Hawakusikia. Nao polisi wakaendelea mbele na uovu, wakawateka nyara, abductions, wananchi, wakawaua wananchi kwa kuweza kuwamwagia tear gas. Wanaonekana hivi wakimwaga, wengine wakipiga risasi, wengine wakiua, kama vile upande wa Githurai wanawaua wananchi, kisha wanabeba ile risasi wanaweka kwa mfuko, wakadhani kwamba hawakuonekana. Let me tell you, ladies and gentlemen, as we speak, the LSK president, the superwoman, Madam Faith Odhiambo, she has said she has started collecting data to sue the Rogue police women and the police men ambao waliweza kutekeleza maovu, waliweza kuwapiga risasi wananchi, waliweza kutekeleza uovu kipindi cha maandamano. Na furthermore, kwenye katiba unajua nini? Kuna kipengele ambacho kinasema wananchi wanaweza wakaandamana. So vijana wa Gen Z hawakuweza kufanya mambo mabaya, walikuwa wanafuata katiba. And let me tell you, Madam Faith Odhiambo amesema kwamba kesi anaipeleka ICC, International Criminal Courts, mahala ambapo William Ruto alikuwa 2008 up to around 2016 akamenyana. Kwa hivyo Madam Faith amesema kwamba wataenda kutumia zile kanda zote ambazo ziliweza kunaswa kipindi cha maandamano. So afisa wa polisi, yale maafa ambayo mliweza kutekeleza, jua mumepelekwa ICC. And when Madam Faith Odhiambo speaks, she means business. Yule ni mwanamke ambaye, natumia lugha ya heshima mwanamke kwa sababu yuko na familia. Yule ni mwanamke ambaye ameweza kuonyesha kwamba akina mama na wao wanaweza wakapewa idara waisimamie jinsi ambavyo inastahili. Sio watu kama akina Martha Koome, wale waliweza kupewa wadhifa wakauchafua. But Madam Faith Odhiambo ameweza kuonyesha kwamba even women can lead an institution without being controlled. Umesikia? Martha Koome anakuwa controlled na serikali. Faith Odhiambo anasimama yeye imara. Mliweza kumuona kipindi cha maandamano, hakukuwa analala hata. Hakukuwa analala. Saa 9 usiku ulikuwa unaona yuko Nairobi anajaribu kuangalia wale ambao wamekuwa abducted, wameweza kutekwa nyara, wamepelekwa wapi. Hakukuwa analala, alikuwa anahakikisha wale ambao wameweza kutiwa mbaroni kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z wanaachiliwa. So when she talks or when she speaks, she means business. Kwa sababu tunaambiwa hivi, ladies and gentlemen, sikiliza. The Law Society of Kenya, LSK, is exploring new avenues to launch illegal actions against police officers committing excesses during protest, including considering filing a case at international criminal courts. Speaking during a Twitter space on Saturday morning, today, LSK President Faith Odhiambo stated that the society, alongside other civil societies, has been collecting information. Sikiliza, have been collecting information on brutality meted on Kenyans. The teams will then evaluate the data and assess whether it meets the threshold to build a watertight a case to be filed at Hague-based court. Tayari wamekwisha pata kitu ambacho kinaitwa evidence ambayo ya kutosha. Nikimnukuu kwa maneno machache, Madam Faith Odhiambo aliweza kusema hivi: We have been working with various civil societies, organizations. The question is the threshold that is why we are collecting information and data as we analyze that what tangible information can be presented, Odhiambo said. It is normally out of the threshold that we will establish whether the International Criminal Court of Justice can take up the matter. The LSK boss further noted that they have called on international organizations to monitor and investigate out atrocities meted out against the Kenyans who have been staging protest. Tayari madam ameweza kutuambia hivi, wamekusanya ushahidi, wameweza kupigia simu international organizations. International organizations like African Union, wameweza kupigia United Nations, wameweza kupigia European Union, wameweza kuambia na nyinyi fanya uchunguzi, ili kipindi ambapo tutakuwa tunachukua kesi upande wa ICC isije ikawa kwamba wanasiasa wameanza kusema oh, tunatumiwa na mirengo ya kisiasa. So maafisa wa polisi, kama mliweza kunaswa mkitekeleza uovu, ICC direct, you have to know that the constitution speaks by itself that Kenyans are allowed to protest. And when Kenyans protest, they are entitled to be given security.
So badala ya kuweza kuwapea security mkaamua kuwaua. Take this from me, ICC direct. Wale ambao mlikuwa mnatumiwa maybe na William Ruto, mlikuwa mnatumiwa na Inspector General aliyetoka Bwana Japhet Koome. William Ruto hatakuwa aweza kuwatetea, Japhet Koome hatakuwa aweza kuwatetea. Wale ambao mliweza kuwaua akina Rexy, mtabeba msalaba wenu binafsi. William Ruto by the way atakuwa State House, Japhet Koome atakuwa kwenye afisi yake, kwa sababu huwezi ukaniambia eti alifutwa kazi, alipelekwa kwingine. Nyinyi mtakuwa mnabeba msalaba wenu wenyewe mpaka kipindi ambapo mtajua kwamba sheria inapaswa kuweza kufuatwa, kwamba hakuna afisa wa polisi mwenye ameweza kuruhusiwa kumuua Mkenya mwenzake. Hakuna afisa wa polisi mwenye ameweza kuruhusiwa kumteka nyara Mkenya. Hakuna afisa wa polisi mwenye ameweza kuruhusiwa kumjeruhi Mkenya kipindi ambapo anaitetea nchi yake. What is your take, ladies and gentlemen? Do you support Madam Faith Odhiambo to file a case in ICC? Sema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section ili tuweze kupata wazo lako, na ningeomba vizuri kabisa niweze kujua eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya vile vile ninaomba muweze kutupasha mahala ambapo mlipo.